Karibu. Makachero wa idara ya upelelezi wa jinai jijini Nakuru wamemkamata mshukiwa mmoja anayekisiwa kutengeneza na kupakia mbegu ghushi za mahindi na kuwauzia wakulima katika kaunti za Nakuru, Kericho na Bomet. Makachero walivamia eneo la biashara katika eneo la Njoro na kunasa pakiti 34,700 za kupakia mbegu ghushi, gunia 18 za mahindi na muhuri ghushi. Mshukiwa Steven Gicharu alikuwa akifanya biashara hiyo, ana idhini ya kuendesha biashara ya mbao. Inaarifiwa kuwa mbegu hizo zingempa faida ya milioni 13 iwapo angepata wanunuzi. Shirika la ukaguzi wa mimea KEPHIS limeonya wakulima kuwa makini sana msimu huu wa upanzi.
The packets, zile packets za kuweka ile mahindi zile za 2 kg 34,780. Sasa ukijumulisha hizi packets na stickers na hiyo mahindi yote angeuza in the market angemake 13 million Kenya money, which is tax free, counterfeited na mambo hiyo ingine yote.
Hiyo drum ni mashine ya kumix. Kwa hivyo mbegu inawekwa hapo ndani na inawekwa dawa alafu inakuwa mixed. Mbegu ikitoka unaweza fikiria tu kama mkulima ni mbegu iko sawa. Lakini vile tumeweka mikakati, kuna sheria ambayo inaitwa the Seeds and Plant Varieties Act ambao inaongoza mambo ya production ya mbegu.
Miezi miwili.